Wifi, yule ni nani?
Yule kapuku mmoja tu anakaa humu ndani. Ila sio ndugu yetu. Maana mama sijui amemwokota wapi naye kaja kumleta humu ndani. Yaani popo simpendi. Ananikera hatari. Natamani aondoke leo kesho.
Mimi nina njia naweza kukusaidia ili tuweze kumtoa hapa ndani. Wifi yangu, naona tumeongea sana tumemaliza. Mbona kakako mpaka sasa hivi hajarudi? Au maduka yako mbali?
Sijui ila atakuwa amepita kwenye mishemishe zake. Maana yule.
Penzi. Sister, naombeni samani sana kwa kuwachelewesha na kuwapotezea muda wenu. Najua mmenisubiri sana, lakini changamoto iliyokuwepo, kila kona ya mtaa anayopita nakuta maduka yamefungwa. Alafu sijui shida ni nini.
Basi sawa. Naona muda umeenda. Naona bora tu nirudi nyumbani.
Mbona nataka kuondoka mapema hivi? Subiri kidogo upate chakula kisha nitakusindikiza.
Hapana, nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Tena hapo hivi sijui unakuja lini tena?
Wewe usiwaze. Wifi yako akitaka kuja, nitakupa taarifa. Wewe ondoa shaka.
Wifi, ngoja mimi niende. Tutaona siku nyingine. Ila ule mpango tulioongea bado tujaumaliza.
Aya, kwa heri.
Shemeji, naona ushakuwa handsome boy wa Kimasai sasa hivi. Mapenzi mpaka kwenye vichochoro. Sawa. Ina maana yule mwanamke ambaye nimekukuta naye pale, inaonekana yule ndio mwanamke wako ambaye anakufanya unamuona dada yangu sio chochote, sio lolote, mpaka unashindwa kumpa huduma zake za msingi.
Shemeji, acha kuwa na fikra potofu. Hivi unahisi yule ni mpenzi wangu? Yule ni kama mteja tu. Si unanielewa? Na pale nilikuwa nimeenda kuchukua pesa yangu. Kwa hiyo dhana ya kufikia kwamba yule ni mpenzi wangu, hiyo futa.
Kwa hiyo unanitusi sasa, si ndio? Kwa hiyo mimi sina akili, manake nikimkuta mtu fulani yupo na mtu fulani kwenye engo fulani, sijui kwamba yule ni nani na nani, si ndio manake? Okay, sasa baadaye nitakuja huko nyumbani kwako huko ili mambo tuje kuweka sawa, na nitakuja na kubwa la maadui, na ndio utaposhangaa sasa utavyojua kwa nini mpaka leo shuka haina mfuko.
Niambie.
Salama.
Sasa kuna jambo nimekuitia hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kazi nataka nikupe. Na hiyo kazi yani ni wewe peke yake ambaye unaiweza. Bila shaka unawafahamu wale watoto wangu wawili. Yaani wale watoto imekuwa ni shida kubwa kwangu. Wale watoto sasa hivi hawaniheshimu, hawanisikilizi, hawana chochote wanachonielewa mimi. Sasa lengo la kukupa hii kazi, nataka uje pale nyumbani nikutambulishe kama baba yao. Sijui unanielewa? Nazungumza kukutambulisha wewe kama baba yao ili uwanyooshe wale watoto. Najua hii kazi unaiweza. Nataka uninyooshe wale watoto wanyooke hivi, maana sasa hivi ni hawaniheshimu, wananiona mimi kama mfanyakazi wao tu wa ndani.
Tunapishana hivi, wao chooni, mimi nje, wao nje, mijani hivyo. Kwa hiyo nataka uwanyooshe. Wasimame, wewe yaani uwanyooshe kama baba yao, waone wewe ni baba yao, sio kama waone wewe ni baba yao. Nadhani umenielewa.
Kwanza nakupa pole sana, ila mpaka umekuja kwangu kwamba unajua kwamba mimi ni mtu wa kazi, na kuhakikishia kwamba hawa watoto watanyooka, watafanya kila aina ya kazi ndani na watakuheshimu kama zamani. Ila tu ninachokiomba nisiwe nikawa nafanya vitu alafu wewe ukawa unaonea huruma, kitakuwa sio kitu kizuri. Sijui unanielewa?
Na ndio maana nimekuita, kwa sababu najua nini unachofanya.
Mimi ni mtu wa kazi siku zote na kazi itafanyika, ila si unajua lazima kidogo umate umate.
Wewe si unanijua mimi sina kazi mbovu. Yaani kitendo cha kutoka tu hapa, angalia simu yako.
Naelewa.
Nuru mdogo wangu, wifi yako namuonaje?
Ah, pale kakaangu umejua kuchagua kweli kweli.
Chombo eh?
Hatari.
Sasa yule bado tampiga matunzo mpaka abadilike kama Mwarabu.
Hapo hapo sasa.
Vipi mama alisharudi?
Mama tena hajarudi, kanipigia tu simu. Sema hapo nchana hapo. Mama hatajwi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeshindaje?
Nimeshinda salama, sijui.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mbona nyumba naona iko kimya sana? Kiponza iko wapi?
Yaani mama, yani unakuja kuharibia mudi za watu. Yaani huwezi kuweka mada yoyote pasipo kumtaja huyo kiumbe.
Ndio jitu tangu limeondoka hapa sasa hajarudi.
Ah, vipi mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba, umeshindaje?
Salama mama, nilikumisi. Nimekusubiri muda mrefu hata hujafika. Ndugu zangu kwema?
Oa. Hivi pesa yangu unanipa lini? Maana ni jasho langu. Haijalishi ni ndogo kiasi gani. Nimeivujia jasho. Wewe huoni ninavyoumia na matofali kutwa nzima tunaogelea simenti. Nahitaji ninywe maziwa, nile nishibe, ili nipate nguvu za kufanya kazi.
Watu wengine bwana, yani wanipigia kelele kwa shilingi 10,000. Nitawapa kijela chenu. Hii ni asili yangu, siwezi kuacha utamu, na nitapita na yoyote atakayekatiza mbele yangu.
Najua hiyo ni luka yako, hauwezi kuacha. Mimi sio kama wewe. Kuna watu huko nyuma wananitegemea. Laiti kama ikitokea nikadondoka hata sasa hivi hapa, nitakuwa nimekatiza ndoto za watu wengi. Hivyo basi nakupa masaa, kufikia jioni huo umenipatia hiyo pesa.
Chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, yatima, yatima.
Mama, mimi naona hapa mpo mna kikao. Basi mimi nilikuwa naomba niende jikoni nikawaandalie chakula. Nyie endeni na kikao mama.
Kiponza mwanangu, emkaa pale kwanza. Na mazungumzo na nyinyi wote hapa.
Sasa mama, kwenye vikao vya familia huwa anahusikaje?
Alafu Emido, ninapotaka kufanya vikao vyangu usinipangie nani wa kukaa. Umenisikia? Wewe na Kiponza na Nuru hamna tofauti. Nyinyi ni kitu hichi kimoja. Nyumba yangu haina matabaka. Sijui unanielewa baba? Nuru, ninachokiongea hapa naomba unielewe. Hii nyumba haina matabaka. Tangu enzi za marehemu baba yenu hakujawahi kuwekwa matabaka humu ndani. Sasa hayo matabaka nayaua kuanzia leo hapa. Sijui tunaelewana? Mimi ninachotaka humu ndani tuishi kwa upendo. Mimi ninachotaka humu ndani mpendane. Sijui unanielewa Kiponza?
Sawa mama, mimi ndugu zangu nawapenda sana upande wangu.
Mimi nafurahi kwanza kukuona Blaza umerudi. Tena umerudi salama kwa sababu ni miaka mingi sana umetoka hapa nyumbani. Sasa kipindi umetoka unajua kuna majambo mengi hayajakaa sawa. Kuna vitu vilikuwa, kuna something wrong nyingi sana zimetokea.
Matatizo gani tena?
Kuhusu yule mdogo wetu kule.
Imekuwaje?
Kule ambapo tulimuozesha. Mambo yake hayapo sawa kabisa. Yule mwanaume wake anamtesa, anamnyanyasa si kitoto. Nimepata malalamiko yake sio chini ya mara moja wala mara mbili. Anakuja hapa ananilalamikia, kaka kuna moja mbili tatu, kaka kuna shida hii, kaka misili mchana, kaka sijui misili nini. Kwa hiyo vile vitu sometimes nilikuwa nashindwa kuvi solve peke yangu. Ila kwa kuwa wewe umerudi sasa blaza, mimi nataka nikuachie hili jukumu wewe kama blaza, na mimi niendelee na mambo yangu mengine.
Hivi jamaa anajikuta nani sasa? Maana mimi sijamuozesha mdogo wangu ili aende akamtese huko. Afu akumbuke yule ana ndugu pia. Na si bado tuko hai pia. Tunaweza tukafanya chochote kwa sababu yule tumempeleka kule au tumemwozesha ili aende akaishi naye kwa wema na sio kwenda kumtesa. Muda wote tukihitaji anaweza akarudi nyumbani na akaishi kwa sababu hapa ni kwao na hapa hajaua. Mdogo wangu wewe ondoa wasiwasi. Mimi nimeshafika na niko hapa. Baadaye mimi nitaenda huko huko nikamfuate afu nitajua cha kufanya.
Katika hii nyumba yangu hakuna matabaka. Sijui unanielewa? Wewe Mido, muone Kiponza kama mdogo wako. Wewe Nuru, wewe muone Kiponza kama kaka yako. Kiponza, Mido ni kaka yako, sio muone, yani ni kaka yako. Muone Nuru kama dada yako, kama mdogo wako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo humu ndani nataka muishi katika misingi inayotaka mimi kama mama. Mnanielewa? Halafu kingine, hiyo sio lengo la hichi kikao. Sijui tunaelewana? Lengo la hichi kikao nilitaka kuwataarifu kwamba kuna mgeni atakuja muda wowote. Kwa hiyo sije katokea siku hapa mgeni amefika mnaanza kushangaa. Nimewapa taarifa mapema mjue, ili siku yoyote inapotokea la kutokea basi muwe tayari. Tunaelewana vizuri? Mimi nimemaliza, sina tena discussion na nyinyi. Endeleeni na shughuli zenu.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Na shangaa shangaa nini? Kafanya majukumu yako huko.
Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe.
Toka.
Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe.
Yule.
Baba sina, mali sina, mama sina, yatima akili nzima sijazima.
Yaani yule simpendi. Na nyumba imeshachoka na vikao, kila siku vikao tu.
Yaani anataka kutuongezea tena familia.
Na tulichungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Alete jingine litoto libaya libaya ligumu gumu tena.
Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga.
Wow. Vipi?
Vipi vipi? Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. Vipi kwani?
Jamani, nimekuja kwa mpenzi wangu.
Nimekuja kwa mpenzi wangu na mawazo. Nataka nije kwako nitulie. Ndio maana nimekuja hapa.
Hivi wewe una akili timamu? Upo sawa wewe? Hivi unakumbuka mimi na wewe mara mwisho tuliongea nini?
Naelewa.
Ila unajisaulisha, si ndio?
Jamani. Eh? Ili basi kunielewa basi sipo vizuri.
Wewe sikia. Umeona kuna mapumziko? Hivi unajua nani analipia kodi humu ndani? Unajua bili ya maji au bili ya umeme humu ndani? Unajua thamani yangu wewe? Eh? Alafu toka huko unapotoka uje kupumzika ndani kwangu.
Penzi. Nielewe basi. Msha kwamba nimechoka. Nataka nikae na wewe tupumzike.
Una akili timamu kweli wewe? Unakisikia unachokiongea? Alafu nilishakwambia mimi na wewe makutano yetu mpaka utapokuwa na hela. Una pesa, sitaki makutano na wewe kirejareja tu. Umenielewa? Umenielewa? Aya, umekuja hapa kwangu, umekuja una nini? Zaidi ya mikono mitupu tu hapo. Una nini cha kuja nacho? Afu sikia, usinipotezee muda, maana nilikuwa na safari zangu za kwenda kutafuta hizi. Sitaka kapumzike. Wewe baba mwenye nyumba, unafungua humu ndani. Aingia kapumzike.
Mbona thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia na ya mapenzi ndo yanafanya paka leo misijengi, natoa hela sipate chenji, ninayempenda anapenda nipendi.
Hivyo boya, naona una relax na kujiachia humu ndani kama ni kwenu, si ndio? Unasahau hapa ni kwa nani? Na umekuja kama mbwa tu. Maagizo nataka utusikilize sisi, mimi na mdogo wangu. Kinyume na hivyo, utaondoka humu ndani. Labda mimi sio Midos. Mzee wa.
Sote ni ndugu, ni damu moja. Lazima tupendane.
Ndugu, wewe una ndugu na nani? Ndugu zako ni machokora wenzio wa mtaani. Sio sisi hapa ambao tunajua kuvaa vizuri, kuishi vizuri. Tena na wasiwasi. Wewe na mama inawezekana mmehusika katika kifo cha baba. Maana sio kwa karibu huo. Nenda akae na machokora wenzio huko.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miyatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yatima. Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama
Yani bado lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na maisha bando.
Maisha bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo.
Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, maisha bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo enyewe. Sasa maisha bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba
Nipe namba zake.
06 25 07 00, malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu, ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki, unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa maisha bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, maisha bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye, hebu kwanza ngoja ni focus na maisha bando.
Ah, maisha bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote,